Aweso, naibu waziri wa maji na mbunge wa jimbo la Pangani. Mara kwa mara naangalia Maelezo TV na popote ninapokuwa naangalia kiganjani Maelezo TV. Karibu sana.
Sheria za zamani NGO ingeweza kusajiliwa BRELA, lakini BRELA tunavyofahamu ni chombo ambacho kinahusika kusajili makampuni ambayo yanaenda kutengeneza biashara. Sasa tunavyofahamu kwa uelewa wa kawaida tu, NGO ni chombo ambacho ni non profit making organization. Sasa kwa nini kikasajiliwa kwenye BRELA ambacho chombo kinasajili makampuni? Sasa unaweza kuona tu katika hatua ya kwanza serikali inajaribu kufanya uratibu ambao kila chombo kitaenda kusajiliwa kwenye mamlaka ambayo itakisimamia na itashirikiana nacho katika kufanya kazi. Na mimi sioni shaka yoyote kama mtu unafanya kazi zako katika namna ambayo ni njema kwa manufaa ya taifa letu, ni njema kwa jamii inayokuzunguka, na serikali wajibu wake, serikali yote duniani ni pamoja na kuregulate, kuratibu. Ukitumia neno la Kiswahili inaweza likatisha kidogo kwamba kudhibiti. Hapana, ni kuratibu. Na sasa sheria inakuja ili NGO ziweze kuratibiwa chini ya wizara ambayo moja kwa moja inahusika na maendeleo ya jamii, inahusika na usimamizi na uratibu wa NGO. Kwa hiyo sioni shaka yoyote, lakini la pili lazima tutambue hii ni nchi ambayo inapiga hatua. Katika kupiga hatua unaweza kuona serikali ya awamu ya tano imekuja na mambo ambayo kwa kweli kwa wasiotutakia mema hawawezi kupendezewa nayo. Na maeneo mengine NGO zimetumika katika kuleta mambo ambayo ni nje ya mila na tamaduni zetu. Sasa kama hatutakuwa na utaratibu rasmi wa kuziratibu, manake ni kwamba ndio tutajikuta kwamba huko vijijini zimeshafika elimu ambazo ni nje ya mila, desturi na tamaduni zetu. Kwa hiyo ni sheria ambayo imekuja ili wote tuwe on the same boat, tuwe na uelewa mmoja, tufanye kazi wote za kujenga taifa letu, lakini mwisho wa siku kila mtu afanye kwa mujibu wa taratibu na sheria ambayo inamuongoza. Kwa sababu kwa ilivyo sasa kuna mkanganyiko. Mtu amesajiliwa kama ilivyosema BRELA, lakini uendeshaji wake kazi anafanya kazi chini ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo utakutana naye wapi na utaachana naye wapi? Kwa hiyo katika muktadha mzima mimi nadhani ni kwamba jambo hili walipokee na waonyeshe ushirikiano na serikali pale ambapo kutakuwa kuna mapungufu. Kuna watu wengine wanasema huyu msajili atakuwa na nguvu kubwa ya kufuta. Hapana, ndio maana kuna chombo kinaitwa mahakama. Ikitokezea serikali haijaendana vizuri, hata na mimi binafsi ninaweza kwenda mahakamani. Kwa hiyo nadhani mimi kwa jinsi ilivyo, kwa maendeleo na mustakabali wa taifa letu, kwa nia njema ya jamii ya Tanzania, sheria hii wenzetu wasio na wasiwasi nayo.